Majaji na mahakimu kupitia kwa chama chao kinachoongozwa na Jaji Fred Ocheng wamesema hatua ya Rais Uhuru Kenyatta ya kuwasimamisha kazi makamishna sita wa tume inayosimamia huduma za idara ya mahakama inamaanisha kazi ya tume hiyo sasa imesambaratishwa, kwani vikao vyake haviwezi kuendelea kama kawaida, ilihali swala la kuwaajiri majaji na mahakimu wapya lilikuwa la dharura.
And it is therefore inaccurate and illusive for anyone to think that the judiciary will continue to function normally.
Makamishina sita kati ya 11 waliosimamishwa kazi ili kuchunguzwa kuhusu madai ya ufisadi ni Ahmed Nasir Abdullahi, Profesa Christine Mango, Jaji Mohamed Warsame, Florence Mwangangi, Emily Ominde na Daktari Samuel Kobia. Rais alisema alichukua hatua hiyo kisheria kufuatia uamuzi wa bunge kwamba wachunguzwe, na hii ni baada ya madai yaliyokuwa yametolewa na msajili wa mahakama aliyesimamishwa kazi Gladys Shollei. Chama cha wanasheria nchini kinadai hatua ya rais ni mojawapo ya njama ya kuzorotesha uhuru wa usemi na haki nchini, kikitoa mfano wa vita dhidi ya uhuru wa wanahabari na vita dhidi ya mashirika yasiyo ya kiserikali. Kinasema Wakenya wasitarajie haki kutoka kwa jopo lililoteuliwa kuwachunguza makamishina hao.
One of the members of that tribunal, in the name of Shamala Jennifer, she has come in national television to say that the Judicial Service Commission does not know what it does.
Naye aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga amesema ni dhahiri sasa kwamba Rais Uhuru Kenyatta ni mshirika katika njama za kurudisha Kenya nyuma katika nyanja za haki na sheria.
Which is a bigger evil? Parliament refusing to accept a court order and President acting under the instruction of that same Parliament. Where are we and where is the separation of powers between the judiciary, the legislature, and the executive?